Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Dhambi Takatifu katika sehemu ya 15. Tulipoishia katika sehemu ya 14 ni pale Aidan alipokuwa darasani akijiandaa kusoma na alipotaka kujisomea kitabu alicholetewa na Caro. Wakati akiwa nyumbani, mara ghafla bahasha ilidondoka kutoka ndani ya kitabu kile. Je, nini kiliendelea? Endelea nayo simulizi hii katika sehemu ya 15. Mtunzi ni Hashim Aziz. Msimulizi ni mimi Ananias Edgar, na hii ni sehemu ya 15. Aidan alipofika darasani, wakati akipanganya vitu vyake vizuri, kwa bahati mbaya alikidondosha kitabu hicho. Akashtuka kuona bahasha ndogo ya maua maua ikidondoka kutoka kwenye kitabu hicho. Baada ya kuduaa kwa muda, aliiokota na kusoma maandishi yaliyokuwa juu yake. Aliutambua mwandiko kuwa ni wa Caro. Akashusha pumzi ndefu na kukiokota kitabu, kisha akageuka kuangalia kama hakukuwa na mwanafunzi mwenzake aliyemtizama. Alipohakikisha kuwa kila mtu alikuwa busy na mambo yake darasani humo, alifungua bahasha hiyo huku akiwa na shauku kubwa ya kutaka kujua kilichoandikwa ndani yake. Na huko nyumbani kwa kina Caro, mambo yanaendelea kupamba moto. Baada ya Caro kugundua kuwa Aidan alikuwa ameondoka nyumbani kwao asubuhi na mapema kurudi shuleni, alijisikia vibaya mno kwa kuona anahukumiwa kwa makosa ambayo hakuwa ameyakusudia kuyafanya. Siku hiyo alishinda kutwa nzima akiwa hali mbaya kuliko hata jana yake. Licha ya mama yake kujitahidi kwa kadri ya uwezo wake kumtuliza na kumsihi aachane na masuala mapenzi katika umri mdogo na badala yake elekeze nguvu zake katika masomo, bado ilikuwa ni sawa na kazi bure.
Namtaka Aidan. Vinginevyo najua nimechoka kuteseka kwa makosa ambayo sijafanya. Ni bora nife nikapumzike.
Caro mwanangu, maneno gani hayo? Yaani uyakatishe maisha yako kwa sababu ya mapenzi? Umepata wapi akili mbovu kiasi hicho?
Bora nife mama. Siwezi, siwezi. Nitaishije bila Aidan mama? Bora nife. Jana nimempelekea ujumbe mzito, bado ameendelea kunipuuza. Nisubiri nini hapa duniani mimi? Bora nife.
Alisema Caro huku akikimbilia chumbani kwake na kujifungia mlango kwa ndani. Mama yake akawa anagonga kwa nguvu huku akimuita, lakini hakuitikia zaidi ya kuendelea kulia kwa uchungu. Mama Caro alipoona mambo yamekuwa magumu, alitoka na kukimbilia nyumbani kwa kina Aidan. Akamchukua mwanamke mwenzake na kurudi naye mbio mbio mpaka kwenye mlango wa chumba cha Caro. Wakawa wanasaidiana kumuita kwa nguvu huku akimsihi asijidhuru. Baada ya jitihada zao kutozaa matunda, Mama Aidan alichukua uamuzi wa kwenda kumfuata Aidan shuleni ili aje kuwasaidia kutuliza ghasia hiyo. Wakati Aidan alipokuwa akijiandaa kuisoma barua hiyo, alishtuka kumwona mwalimu wa zamu kwenye benchi lake. Ilibidi aifiche barua kijanja pale ili asiweze kuiona. Shikamoo mwalimu.
Marhaba Aidan, hujambo?
Si jambo.
Mamako anakuita pale mapokezi, nenda mara moja.
Sawa. Nitabidi nibadilishe mavazi ama ni...
Hapana, nenda hivyo hivyo. Tena harakisha.
Mwalimu wa zamu alimuhimiza Aidan. Akajiandaa na muda mfupi baadaye wakatoka wote hadi kwenye jengo la utawala. Aidan akashtuka kumkuta mama yake, kwani haikuwa kawaida yake kumfuata shuleni tena asubuhi na mapema namna ile. Akazidi kuchanganyikiwa hasa alipomtizama usoni. Mama, kwani kuna nini?
Twende nyumbani, kuna matatizo kidogo mwanangu. Twende utajua huko huko.
Alisema mama yake Aidan, huku akimwacha mwanaye akiwa na maswali mengi yaliyokosa majibu. Hakuwa mbishi, aliongozana na mama yake mpaka nje ya geti la shule, ambapo alikodi bajaji na safari ya kurejea nyumbani ikaanza. Njia nzima Aidan alikuwa akiendelea kumbembeleza mama yake amueleze kilichotokea, lakini alishikilia msimamo wake kwamba awe na subira, ataendelea kujionea mwenyewe kilichotokea. Walipofika nyumbani kwao, walimlipa dereva bajaji, kisha wakashuka na kuanza kutembea kuelekea nyumbani kwao.
Aidan mwanangu,
Na mama.
naomba kabla hujaingia ndani kwanza twende nyumbani kwa kina Karo.
Kwa kina Karo, kwani kuna nini? Halafu si baba yake alinikataza kuisogelea nyumba yao?
Ni kweli mwanangu, lakini hayo yote yaweke pembeni kwanza. Tunataka tusaidiane kuokoa maisha ya Karo.
Nini? Aidan aliuliza kwa mshtuko. Mama yake akawa anampiga-piga mgongoni kama ishara ya kumtuliza. Akamwambia kwa wakati huo kazi ilikuwa moja tu, kwenda kuzungumza vizuri na Karo na kuweka pembeni tofauti zote zilizokuwepo, kisha mambo mengine yatafuata baadaye.
Mwenzako alikuwa anataka kujiua kwa sababu yako. Ndio maana nimekuja kukufuata shuleni. Tafadhali, muonyeshe kama umemsamehe, wala usiendelee kuutesa moyo wake.
Lakini mama,
Lakini nini Aidan? Fanya nilichokwambia kwanza, mengine itafuata baadaye.
alisema mama yake Aidan huku akimpokea begi lake kidogo. Bado Aidan alibaki na viulizo vingi ambavyo hakuwa na majibu yake. Hata hivyo, aliamua kumsikiliza mama yake. Wakaongozana mpaka kwenye nyumba ya kina Karo, huku Aidan akiwa na hofu kubwa ndani ya moyo wake. Walipofika nyumbani kwa kina Karo, mama Aidan aligonga mlango. Mama Karo akaja kuwapokea. Alipomwona Aidan, alimkumbatia kwa nguvu huku akilengwa-lengwa na machozi. Akamuomba awasaidie kumwokoa Karo. Hali hiyo ilizidi kumchanganya mno Aidan, lakini akajikaza kiume na kuingia hadi sebuleni.
Karo, Karo, amka mwanangu, Aidan amekuja.
Aidan amekuja. Mbona siamini?
Alisema Karo na kuinuka haraka haraka kitandani kwake huku akijifuta machozi. Akatoka mbio mbio huku mama yake akimfuata nyuma mpaka sebuleni. Alipomwona Aidan tu, Karo alimrukia mwilini na kumkumbatia kwa nguvu, huku akianza kuangua kilio kwa nguvu. Kwa kuwa Aidan alishaambiwa nini cha kufanya, alijikaza kiume na kuziweka pembeni tofauti zao. Naye akamkumbatia na kumbana kifuani kwake. Akawa anambembeleza na kumfuta machozi kwa kutumia kitambaa chake. Ilibidi mama Karo na mama Aidan waondoke na kuacha wawili hao sebuleni. Walipoendelea kubembelezana mpaka Karo alipotulia. Eti ni kweli ulikuwa unataka kujua?
Ni kweli Aidan. Hata sasa hivi ukiniambia kuwa bado hujanisamehe, lazima nijue. Siwezi kuishi bila wewe Aidan. Nionee huruma, nateseka mwenzio.
Usijali Karo, nimekusamehe. Nakupenda sana.
Unasema kweli Aidan? Kweli umenisamehe? Oh, asante sana baba. Nakupenda mwenzio na narudia tena tena na kuomba msamaha Aidan. Haikuwa kusudio langu kwa kilichotokea. Sikukijua ukweli, utanionea huruma Aidan.
Alisema Karo huku akiendelea kulia. Aidan aliendelea kumkumbatia huku akimfuta machozi. Akamhakikishia kwamba kila kitu kitakuwa sawa na watarudi na kuwa kama zamani. Kauli hiyo ilimfurahisha sana Karo. Lile tabasamu lililopotea kwa kipindi kirefu kwenye uso wake likaanza kuchanua na kufanya urembo wake uonekane dhahiri.
Aidan, kweli utanioa?
Nitakuoa Karo, wala usio na wasiwasi,
Oh, hata siamini jamani. Asante kwa kunisikia kilio changu. Nakupenda mwenzia, nakupenda Aidan.
alisema Karo kwa hisia.
Wakasimama na kutoka nje. Wakawa wanatembea taratibu mpaka kwenye bustani ya maua walizoea kucheza tangu wakiwa watoto. Japokuwa bado ilikuwa ni asubuhi, walitafuta sehemu nzuri na kukaa. Aidan akawa anampigisha stori za hapa na pale zilizofanya msichana huyo aanze kucheka kwa furaha. Ghafla hali ya Karo ilianza kubadilika. Akawa anajishika tumboni huku akilalamika kuwa anasikia kichefuchefu. Muda mfupi baadaye alianza kutapika mfululizo, jambo lililomshtua mno Aidan.
Naomba Aidan. Oh, tumbo inaniuma.
Alisema Karo huku akiendelea kutapika. Ikabidi Aidan ajikaze kiume na kumbeba Karo mpaka nyumbani kwao.
Vipi tena jamani?
Mama Karo na Mama Aidan walikuwa wanaendelea na majadiliano sebuleni. Walishtuka baada ya kumwona Aidan anaingia akiwa amembeba Karo aliyekuwa anaendelea kutapika. Anatapika, halafu anasema tumbo linamuuma, alisema Aidan. Mama Karo na Mama Aidan wakatazamana usoni, huku kila mmoja akiwa haamini alichokisikia. Haraka haraka wakasimama na kumsaidia kumlaza Karo chini. Wakawa wanampa huduma ya kwanza. Karo alipoacha kutapika, Mama Aidan na Mama Karo waliitana pembeni. Wakatoka nje na kuanza kujadiliana kuhusu hali iliyomtokea msichana huyo.
Isije kuwa amepata ujauzito. Mungu wangu, tutaficha wapi aibu hii?
Alisema Mama Aidan huku akianza kulengolengo na machozi. Wote wakawa wamechanganyikiwa. Uamuzi waliofikia ilikuwa ni kumchukua haraka na kumpeleka hospitali ili wakajue mbivu na mbichi huko huko. Aidan naye hakutaka kubaki nyuma. Wakaondoka wote kuelekea hospitali, huku Karo akizidi kuugulia maumivu ya tumbo. Baada ya kufikisha hospitali, Karo alipokelewa na wauguzi ambao haraka haraka walimpeleka wodini na kuanza kumpa huduma ya kwanza, huku wakijiandaa kwa ajili ya kuanza kumchukua vipimo kubaini kilichokuwa kinamsumbua. Mama Karo na Mama Aidan wakati wakiandikisha maelezo mgonjwa, hawakuwa na habari kwamba Aidan naye tayari alishafika na alikuwa mita chache tu kutoka pale walipokuwa wakiandikisha maelezo.
Aibu gani hii jamani? Tutaficha wapi sura zetu kama ni kweli amepata ujauzito? Mi najua tu lazima ni kweli ana ujauzito, yaani hata kabla hajachukuliwa vipimo tayari majibu ninayo.
Alisema Mama Karo huku akibubujikwa na machozi. Kauli ambayo Aidan aliisikia bila kipingamizi chochote. Mungu wangu, ujauzito? Karo ana mimba? Aidan alijishika mdomo kwa mshtuko, akiwa ni kama haamini alichokuwa akikisikia kutoka kwa mama yake na Mama Karo. Alirudi nyuma haraka haraka kabla hajaonwa na mtu yeyote. Akatembea haraka haraka na kuelekea upande wa pili kwenye maua. Ha, hivi ni kweli Karo amepata ujauzito? Lakini mbona mimi nilitumia kinga? Halafu sikuendelea baada ya kugundua kuwa glasi yake imeshavunjwa. Aidan alijiuliza maswali yaliyokosa majibu. Alichokiamini kwa 100% kwamba yeye hakuwa mhusika wa ujauzito huo, kutokana na mazingira halisi ya jinsi ilivyokuwa walipojaribu kukutana kwa mara ya kwanza. Swali kubwa likabaki kuwa nani ni mhusika wa ujauzito huo? Aidan alihisi kama kichwa chake kimemwagiwa maji ya moto.
Aidan, kumbe na wewe umekuja.
Kauli ya mama yake ndiyo ilimzindua kutoka kwenye dimbwi la mawazo. Akashtuka na kuanza kuvunga huku akijifuta machozi ambayo yalikuwa yakimtoka bila mwenyewe kujua. Ndio nafika mama.
Kweli? Mbona unalia?
Najisikia vibaya kutokana na hali ya Karo mama.
Oh, pole. Usijali, atapona tu.
Kwani anaumwa nini mama?
Nahisi atakuwa na malaria tu. Atapona, usijali.
Mama Aidan alimjibu mwanae na haraka haraka kabadilisha mazungumzo.
Hakutaka kuwa mkweli juu ya kilichokuwa kinamsumbua Caro. Hakujua kuwa tayari mwanae anajua kinachoendelea. Muda mfupi baadaye, Mama Caro naye alikuja pale Mama Aidan alipokuwa amesimama na mwanae. Naye akashangaa kugundua kuwa kumbe Aidan alikuwa amewafuata hospitali. Wakasogea pembeni na kuanza kuzungumza mambo ambayo Aidan hakuyasikia. Walionyesha kuwa kwenye mjadala mkali ambao bado Aidan hakujua ni wa nini. Wakati hayo yakiendelea, yeye alikuwa akiendelea kuandaa utetezi wa nguvu, kwani alishahisi huenda anahisiwa kuwa yeye ndiye aliyempa ujauzito Caro. Nitakataa kwa nguvu zangu zote, hata ikibidi kwenda kupima DNA nipo tayari. Ujauzito wa Caro sio wangu, aliwaza Aidan, huku akiendelea kujiuliza maswali yaliyokosa majibu. Muda mfupi baadaye, nesi mmoja aliwafuata Mama Aidan na Mama Caro. Akazungumza nao jambo fulani ambalo Aidan hakulisikia, kisha wote wakaondoka na kuanza kuelekea wodini alikolazwa Caro. Aidan alitaka kuwafuata, lakini mama yake akamuonesha ishara kwa mbali kwamba awasubiri hapo hapo.
Ehe, vipi daktari?
Poleni sana, majibu ya vipimo vya mtoto wenu vimetoka.
Alisema daktari aliyekuwa ameshikilia faili lililokuwa na majibu ya vipimo vya Caro. Akawataka Mama Caro na Mama Aidan waongozane naye mpaka ofisini kwake, kwani asingeweza kuwapa majibu huku Caro naye akisikia. Je, ni nini kitaendelea? Usikose kufuatilia katika sehemu ya 16 ya simulizi hii ya Dhambi Takatifu. Takatifu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.